Sana. Tuendelee. Kamilisha sentensi kwa kutumia a unganifu ifaayo. Na nilikuambia ukiwa kidato cha pili kuwa a unganifu ni silabi moja, si unakumbuka? Kwa hivyo inakuwa wakati mwingi ni silabi moja na kihusishi au silabi moja na nini? Nomino. Huyu ni mbwa wa mwituni. Mishipa hii ni ya kupitisha damu mwilini. Tomoko la mwalimu limeliwa na mwanafunzi. Mawasiliano ya simu ni mepesi sana, au mawasiliano kwa simu. Upana wa mlango huu ni inchi 30. Sasa ana cheo cha usimamizi kazini. Hizi ni nguo za mtoto wetu mdogo. Uzembe wa mkulima yule umemsababishia njaa. Kila mtu amepata hiyo? Samli hii ni ya ng'ombe. Kucheza kwa haraka kunachukiza. Mahali mwa ngiza mnatisha. Nilikwambia ukanushe hizo sentensi za hapo, si ndio? Huyu si mbwa wa mwituni. Mishipa hii si ya kupitisha damu mwilini. Tomoko la mwalimu halijaliwa na mwanafunzi. Mawasiliano kwa simu ni mepesi sana, au ya simu ni mepesi sana. Upana wa mlango huu si inchi 30. Sasa hana cheo cha usimamizi kazini. Hizi si nguo za mtoto wetu mdogo. Uzembe wa mkulima yule haujamsababishia njaa. Chumvi hii si ya kuliwa na ng'ombe. Samli hii si ya kuliwa na ng'ombe. Kucheza kwa haraka hakuchukizi. Mahali mwagiza hamtishi. Kwa hivyo acha nizungumzie tu swala la tatu, kuzungumzia tu. Ndama inakuwa ndama. Ndama ni ndama. Tufanye kwa pamoja hapa darasani swali la tatu. Tunga sentensi ukitumia a unganifu mwafaka pamoja na nomino ulizopewa. Tuanze hapo. Unasema ndama wa mito. Kwa hivyo tuanze. Si unajibu? Nimejibu ya kwanza ni ndama wa, ya pili,
Mito ya.
Ya tatu,
Majembe ya.
Ya nne,
Mchanga wa.
Tano, kuhifadhi,
Ukope wa. Kuhifadhi kwa.
chaki na kidani.
Chaki cha. Kidani cha.
Chaki vizuri. Chaki ni ya na kidani ni cha.